Katika utekelezaji wa ilani ya CCM, mwakilishi wa jimbo la Malindi Mheshimiwa Mohamed Ahmada amekabidhi vifaa mbalimbali na fedha taslim kwa ajili ya kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo. Akikabidhi vifaa hivyo ikiwa ni pamoja na mashine ya photocopy, kompyuta, sare za wanafunzi ambao ni wahanga wa kuunguliwa na nyumba yao iliyopo eneo la Hurumzi. Akizungumza na wananchi wa shehia ya Kiponda ikiwa ni sehemu ya kuwafikia wananchi kusikiliza na kutekeleza ahadi walizotoa. Ahmada amewatakia wananchi wa eneo hilo kuendelea kutoa ushirikiano ili kuwawezesha viongozi wa jimbo hilo kutekeleza ahadi walizotoa katika kipindi cha kampeni.
Tuko tayari kushirikiana na ninyi kuona kwamba hizo zote changamoto tunashirikiana, kwa sababu sote tuko kwa ajili ya kuisaidia serikali yetu. Lakini vile vile niwapongeze wananchi wa shehia ya Kiponda kwa kuendelea kuishi kwa amani na utulivu na kukaa kama wote ni wananchi ambao humjui nani ana chama fulani wala huyu yuko mrengo fulani. Mimi nikushukuruni sana, na hii kazi yote imefanywa na wazee wetu hawa. Tunakuombeni muendelee katika kutulea bila kujali misingi yetu ya kiitikadi.
Akizungumza kwa niaba ya walimu wakuu wa baadhi ya skuli zilizopo katika eneo hilo ambazo zimefaidika na msaada hiyo iliyotolewa na mwakilishi wa Malindi, mwalimu mkuu wa skuli ya Hurumzi Wahida Haidar amemshukuru mwakilishi wa jimbo hilo kwa namna ambavyo amejitolea kuhakikisha anatatua changamoto zinazowakabili wananchi wake ikiwemo kuinua sekta ya elimu.
Atatoa vifaa kwa ajili ya michezo, atatoa vifaa kwa ajili ya wale ambao walipata maafa. Lakini pia hakuacha katika masuala mazima ya dini, manake huyu mtu yuko katika maeneo yote, sekta zote yupo. Kwa hiyo mimi nadhani ni mtu muhimu sana wa kumkamata na kumshika zaidi, na ni mtu ambaye muelewa, na pale ambapo pana changamoto zinazotuhusu sisi moja kwa moja, tusiache kumpa changamoto zetu, kwa sababu ni muelewa na ni mtu ambaye anao uwezo wa kuyafuatilia na kuyasimamia hayo ambayo kwetu sisi itakuwa ni changamoto.
Mheshimiwa Mwakilishi, tunakuomba tuletee vitabu ambavyo vitatuhusu sisi na kutuwezesha kufaulu katika masomo yetu. Na jambo jingine, tutakuomba kwamba utusaidie kuleta maji pale, kwa sababu maji yaliyokuwepo ni maji ambayo tumezuiliwa kutumia. Ila upo mfereji mmoja ambao tunatumia huwa maji ya zawa, lakini hayo maji ya zawa yanakuwa siku nyingine yanakuwa na upungufu, yanakuwa hayatoki kwa sana.
Mohamed Mfaki, ZCTV Habari.